Muda mchache uliopita mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana na bi mkubwa wake Mama Dangote wakishiriki wakipiga mvinyo kwa maana ya kilevi hiki, imekuwa ni gumzo kidogo. Yamezungumzwa mengi, wako watu ambao wameenjoy, wapo watu wametoa ya kwao ya moyoni as you know, lakini kubwa zaidi ungana nami mpaka nitakaposema bye bye. Unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi tukaenda sawa tu kupitia sehemu ya ujumbe hiyo imeandikwa comment, click zeni twende sawa bandugu, si ndio eh? Sasa hakuna asiyefahamu sasa hivi kama Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wapo karibu na wanampenda sana mzazi wake. Yaani unapozungumzia mtoto na mama basi huwezi kumwacha bwana Diamond Platnumz, lakini pia unapozungumzia mama na mtoto huwezi kumwacha Bi Sandra, mama yake na Diamond Platnumz. Mara nyingi sasa hivi mama yake Diamond Platnumz amekuwa anaonekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz kuliko hata Ankali Shamteli. Wengi wanauliza Ankali wapi bana, lakini mama huenda mna mahusiano ya mitandaoni bana, sio big deal. Lakini ukiwa na mahusiano na mtoto kwenye mitandao inakuwa fresh tu kwa sababu ni damu yako na mna enjoy pamoja. Sasa ni hivi, Diamond Platnumz juzi ameachia ngoma yake mpya, nafikiri tumeona wengi tuna enjoy sana. Ukisikia Komasava basi unasikia raha kweli, mambo ya bonjour. Humo ndani kuna challenge nyingi ambazo zimefanywa, lakini imewavutia watu wengi pia baada ya kuonekana wakati inafanywa challenge ya Komasava, Diamond Platnumz pia alikuwa na mama yake mzazi kipande cha location, na bi mkubwa alikuwa akifuatilia zoezi hili linavyokwenda, ingawa kwenye video hiyo hakuonekana, lakini mama anaifuatilia kweli kazi yake. Hapa kitaalamu tunasema kazini kwa mama kuna kazi, si ndio? Sasa Mama Dangote ameshare hii video ambayo Diamond Platnumz pia ameiposti, na ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mabalozi wa kampuni moja ya mvinyo kutokea hapa Bongo, kwa maana ya kampuni moja ya kinywaji ama kilevi ambacho Diamond Platnumz amekuwa balozi sasa hivi. Kwa mujibu wa watu wenye dini yao pia wameenda against na haya mambo ambayo anayafanya Diamond Platnumz. Nikukumbushe kwamba Zuchu aliwahi kusema alikataa dili la kuwa balozi wa moja kati ya kampuni ya kilevi kwa sababu ya dini yake ya Kiislamu hairuhusu kufanya hivyo. Aileen Hisi umesema nampenda sana Diamond Platnumz anavyompenda mama yake with love. Inavutia kweli kweli. Ngowi unasema Mama Dangote na Simba mnapendeza sana, Mungu awape maisha marefu. Ninakujuza tu wakati huo Zuchu alipata barozi ya kuwa kwenye kampuni moja wapo, yeye pamoja na Nandy. Anasema alilikataa dili hilo kwa sababu lilikuwa ni dili la mvinyo na yeye na dini yake havikubaliani kwenye hizo mambo. Baadhi ya wadau wakasema, aro we binti ulijikosesha pesa tu kwa sababu mengi ambayo unayafanya ni against dini na hayakuingizia hata pesa, si bora ungechukua huo mchongo. Bosi wake bwana Diamond Platnumz licha ya kuwa mtoto wa Kiislamu ameona hapana, hizi pesa hatuwezi kuziacha. Hili ni dili ambalo limewahi kupatwa na wasanii wengi tu kutokea pia Bongo Tanzania kuhusiana na makampuni ya pombe. Nilimwona pia Billnass alipata pia ubalozi wa kampuni mojawapo la kilevi hiki. Sasa Diamond Platnumz ameshare video akiwa yeye na mama yake mzazi, ambapo katika promo za kinywaji hiki iliwabidi pia wawe wanakinywa na kuenjoy zaidi. Japo kuna watu wanasema hapana mama, kama umetupiga na kitu kizito hapa kwenye glasi yako inaonekana kuna kama kuna kinywaji kama aina ya apple hivi, yani huenda humo kumetiwa kinywaji kingine kama waini fulani tofauti na anachokunywa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz imembidi awe anakunywa hizi pombe public, kwa maana ya sasa kuendelea kulitangaza soko zaidi la kinywaji hiki, na amekuwa anafanya hivyo. Na kumbuka bwana Simba wanapompa shughuli kwake haijawahi kuwa shughuli ndogo. Shughuli yoyote kwake huyu bwana imekuwa ni kubwa na inaitendea haki haswa. Sasa maoni ya watu yamekuwa mengi. Baadhi ya watu wanadai kwamba ni vibaya bi mkubwa kushiriki pia hata kama haunywi kwenye baadhi ya promo kama hizi zinazohusu pombe. Lakini ikumbukwe tu kwamba bwana Platnumz Diamond ametumwa pesa. Ukirudi kwenye baadhi ya maandiko, vitu vingi vya kishetani ndio viko na raha na viko na pesa. Kwa hivyo wewe mwenyewe utachagua unakwenda njia ipi. Na ikumbukwe pia tuliambiwa chagua njia moja, usikubali kuwa wavuguvugu, yani mtu ambaye wewe ni maji kidogo, ni moto kidogo, ni baridi kidogo, na wewe ueleweki ni wa moto ama wa baridi. So chagua njia moja, unaamua kuwa wa moto ama kuwa wa baridi. So Diamond Platnumz ni moja kati ya mabrother ambao Swala la msikitini linapokuja yuko pale, swala la kanisani linapokuja yuko pale, swala lakini pia linapokuja swala la mvinyo kama hivi, wewe yuko pale. Tuliwahi kujuzwa kwamba Diamond Platnumz si mtu wa unywaji sana, sijui kama unanielewa, si mtu wa unywaji sana, si mtu wa kupenda mapombe sana, lakini I think kwa sababu amepata huu mchongo na kuwa balozi wa bia hii, huu ndio mwanzo wa yeye pia kuwa mlevi mzuri tu wa kinywaji hiki, kwa sababu anakitendea haki kama balozi. Unapokuwa balozi hata wa kampuni ya sigara, ni vizuri wewe pia uwe mvutaji. Mioshi tu tunaiona kwa wingi, japo sifahamu kama Bwana Simba kuhusiana na ubalozi wa sigara itakuwaje. Ile iliyoandikwa hatari kwa afya yako, atapita nayo ama ataachana nayo? Lako ni lipi kwenye hili ambalo linaendelea mpaka sasa hivi? Wanadhani Diamond Platnumz anakosea wapi ama yupo sawa kabisa? Lakini mama na mtoto wamewavutia watu wengi sana. Watu wengi wanapenda namna ambavyo Diamond Platnumz anaishi na mama yake mzazi Bi Sandra. Wanasema inaleta raha kweli kweli kama mama akiwa na mtoto, vile ambavyo wanakuwa wanaenjoy, wanapata unywaji, glass, chairs kibao, lakini mama anapomsupport mtoto, imagine mpaka kuna mvinyo huko mama amekuwa akimsapoti mtoto ili mambo yaweze kwenda sawa. Bwana we, mambo haya ni raha kweli kweli. Kaa vizuri na mama yako mzazi. Wanasema nani kama mama? Kuna wimbo wa Bahati Bukuku anasema ningebaki hata na picha ya mama jamani. Lakini unapokuwa upo na mama, basi kinachofuata hapo ni kuenjoy tu mtazamaji. Endelea kuenjoy zaidi. Mimi naitwa SAMBA. Endelea kuitazama popote ulipo. Lakini in case pia unatamani kuwa sehemu ya discussion hizi, wewe niandikie tu kile ambacho uko nacho. Sehemu ya jumbe hapo chini imeandikwa comment, click zeni tuende sawa. Andika tu maoni yako sasa hivi, nitayafanyia kazi soon nitakapokuwa nimerudi. Tuendelee kuenjoy pamoja. As I told you, my name is SAMBA. See you next time.